Vifusi vya jumba hili vinaashiria mauti. Mafundi wawili waliangamia huku wengine 7 wakiachwa na majeraha mabaya baada ya jumba hili kuporomoka. Wawili hawa ni miongoni mwa mafundi waliokuwa wakibomoa jumba hilo ambalo ni miongoni mwa majumba 87 ambayo yalitiwa alama ya kubomolewa kwa sababu ya ujenzi duni. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Mama Lucy mtaani Kayole. Haya yanajiri huku mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha Strathmore akitiwa mbaroni kwa madai ya kumpiga na kumuua mkewe. Daktari Fred Onyango Ogola, mhadhiri wa somo la biashara, alifikishwa kwenye mahakama ya Kibera leo asubuhi ambapo polisi waliomba idhini ya kumzuia korokoroni kwa siku zingine 10 ili kufanya uchunguzi. Na katika kaunti ya Isiolo, familia ya mwanafunzi wa darasa la 6 ambaye ni mlemavu wa kuona inalilia haki baada ya msichana huyo kutungwa mimba na mwalimu wake ambaye pia ana ulemavu wa kuona. Msichana huyo ambaye ana umri wa miaka 16 alijifungua katika hospitali ya Isiolo ya Level 5.
We Mwathani, iguĩra tha ndungata yaku Joseph Ng'ethe nĩgetha
Na hatimaye mazishi ya mwanaume aliyepigwa na utingo au makanga hadi kufa yamefanyika leo huko Thika, kaunti ya Kiambu. Familia ya marehemu Joseph Ng'ethe Kiarie sasa inataka waliohusika na kifo hicho kuchukuliwa hatua kali, kwani kufikia sasa hakuna aliyetiwa mbaroni. Andrine Kilemi, Citizen Nipashe.